Twende tuangalie maisha ya Yesu. Natabasamu sana kwa sababu nayapenda sana maisha ya Yesu. Yesu hakufeki maisha. Tutapata uthibitisho gani? Tuanze. Kafika mwezi wa sita, akashuka malaika Gabrieli akamwambia, umebarikiwa kuliko wanawake wote, utazaa mtoto na mtoto jina lake utamuita Emanueli. Hii ni historia kwanza, picha inaanza kimiujiza. Historia ya Yesu kabla ya Mwokozi ajaje. Umeona historia ya Yesu kabla ya Mwokozi ajaje. Malaika akashuka akamwambia, alipomwambia, angalia maisha yanapoanza. Maisha yanapoanza sasa. Akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu kwa kuwa alimposa mke wake, akataka amwache Mariamu kwa siri. Wakati akiwa akiwaza kumwacha Mariamu kwa siri, Mungu akamtokea. Lakini tunaangalia Yusufu ni mtu wa Mungu, akapanga kumwacha Mariamu kwa siri. Tuachane na hapo. Angalia noti, akataka kumwacha Mariamu kwa siri. Baadaye akatokea akamwambia usimwache tena tena zile zile miujiza ya mara ya kwanza ambayo ilitokea kwa mama ikaja kutokea kwa baba. Usimwache mkeo kwa sababu mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Angalia baadaye tunakuja tunawaona mama Jusi wanaitafuta nyota ya Yesu. Wanasema yuko wapi Mwokozi? Waliiona mbali, ikabidi waanze kutembea. Zama hizo kulikuwa hakuna ndege, ila wakafata nyota ya mtu ambaye amezaliwa na hajaonekana bado na bado hata hajaanza kutembea, ila ni wazee. Mimi nataka kuwaza jambo moja. Angalia, hawa ni wazee. Hata kama Yesu angekuja kuwa mfalme, Yesu angekuja kuwa mfalme, angekuwa mfalme, hawa wengine wote wangekuwa wameshapotea au wameshakufa kwa sababu ni watu wazima. Lakini tuangalie jambo moja, maisha ya Yesu. Yesu akazaliwa, na alipozaliwa Yesu tunaanza kuona maisha yake. Jambo la kwanza, kabla hajazaliwa alikimbizwa. Kumbe kwenye maisha kuna muda mwingine unatakiwa kukimbia, sio kila vita unatakiwa kupigana, mtu wa Mungu. Akakimbia vita, na baadaye alipokimbia vita, Yesu akakaa kwenye maisha ya ukawaida, akishinda katika masinagogi, akishinda na watu wazima, watu wa Mungu. Lakini tunakuja kuona maisha ya Yesu baada ya miaka 33, akaja kuanza kuifanya kazi ya Mungu. Akabatizwa na mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akambatiza Yesu. Alipofanikiwa kumbatiza Yesu, tunaangalia jambo moja, akabatizwa. Na alipobatizwa Yesu kuna jambo ambalo lilitokea. Ninapenda sana hii Biblia. Yohana Mbatizaji, just imagine, mchungaji anabatiza. Kwa mfano, hapo kanisani kwako, mchungaji mnayemwamini anabatiza, anabatiza, anakuja mshirika, alafu mchungaji anakataa, anasema Bwana naomba unibatize. Alafu Yesu hana majigambo. Maisha ya Yesu ni mazuri sana. Yesu hana majigambo, akasema Bwana, yatupasa kufanya hivi ili kutimiza haki yote. Yatupasa kufanya hivi ili kutimiza haki yote. Akazamishwa kwenye maji. Biblia inasema ikasikika sauti ikisema, huyu ndiyo mwanangu niliyempenda, niliyopendezwa naye, msikilizeni. Baada ya vile tuache naye na tuachane na hayo, tunaanza kuona matendo ya miujiza ambayo Yesu aliitenda. Nikwambie, Mungu anakutumia step by step, sio muujiza wa pupa kwamba unaweza kuwa mtu mkubwa kwa dakika kadhaa. Hapana. Jina la Yesu almost miaka 33 amekaa kimya. Amekaa kimya, akafanya kazi miaka 3. Na alipofanya kazi miaka 3 ikajenga historia. Historia ndio kitu cha muhimu bwana. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare.